Mzee Alia, wazima.
Habari ya safari.
Kwema kabisa.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Haya, vipi hapa? Salama. Kwema kabisa.
Karibu, karibu.
Karibu baba, karibu. Karibu.
Karibu karibu.
Naona huyu anaendelea na
Karibu.
Karibu baba. Karibu Kigoda.
Asante mama.
Nani? Karibu sana.
Mama, mkwe wako anakusalimia sana. Hajambo, na Mungu amekuwa akitufanyia mambo makubwa sana. Napenda kusema ukweli kwamba tunaishi kwa furaha sana na amani. We are very happy. Tuna furaha sana mzee.
Tena afadhali umekuja.
Naam mama.
Hatuna pa kuweka nyuso zetu. Kijiji kizima kinatushangaa. Toka uoe mwanangu, hata mtoto akusingiziwa huna. Hey. Ah, hiyo kazi. Tulikutafutia mchumba hapa hapa kijijini. Eh? Ukaona hafai, hatujui kuchagua. Lile tasa lilolivamia mjini ndio linafaa.
Mwanangu, nikutegemea sana, haswa mimi. Najigamba kwa wenzangu kwamba nimepata dume la mbegu. Hivi kinachokufanya wewe ukamng'ang'ania yule mwanamke asiyezaa kule mjini ni nini haswa? Tena bwana, kwa ufahamisho wako, mimi na mama yako tumtaki.
Usipomwacha nakwambia laana utaipata na mizimu itakutesa. Yaani uko radhi uishi na mzoga ndani ya nyumba? Mtoto umerogwa. Eh? Halafu eti mimi mtu wa dini, huna lolote. Si wewe wala si huyo mkeo. Nyote wanafiki wakubwa nyinyi.
Wazazi wangu, mimi nafikiri ningeomba muwe wavumilivu sana. Kwa sababu mimi na uhakika kabisa kwamba Mungu anakwenda kutenda.
Kwenda mpumbavu mkubwa wewe. Ubembelezwe hapa. Tena hii ni amri. Ukirudi kwa mgongo wako kule mjini umwache. Vinginevyo bwana, hapa kijijini tusikuone tena.
Ah, kabisa.
Ala.
Utafute wazazi wako wengine. Mtu asiyetaka kuzaa ni mtu gani?
Nini? Ala.
Eh? Vijana wenzio wote hapa vijijini wana watoto. Wamejikalia tu itingwi.
Sema nami na moyo wangu, sema nami na moyo wangu, sema nami na moyo wangu, sema nami na moyo wangu Baba. Oh Baba, sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, nakuhitaji wewe. Dunia imechafuka, maasi yameongezeka, magonjwa ya kutisha. Sema nami leo, sema, sema. Ya mama.
Yesu, Yesu, Yesu nakutukuza. Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu nakutukuza. Nani?
Mume wangu. Jamani. Vipi Fred? Una changamoto gani mume wangu? Fred. Fred. Baba, katika jina la uweza wa Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, uovu wa kila namna ujifumbe kinywa kwa ajili ya mume wangu Fredi, katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu. Hii haiwezekani mume wangu. Kushinda kwako ni lazima Fredi.
Stella, hebu niache. Hebu nenda kaendelee na shughuli zako. Niache Stella. Tafadhali niache.
Fredi.
Stella, niache, nenda kaendelee na shughuli zako.
Shetani mbaya aliiba baraka zangu.
Mimi nakwambia we mtoto, hiyo tabia yako hata sijui nikwambie nini mpaka utajirekebisha. Kwa kweli nimechoka kuongea na wewe, maana hutaki hata kunisikia wala kunielewa.
Wala mama. Ni mama ambao kupelekana pelekana hayo ndio maana nakaaga Dar es Salaam hivyo hivyo.
Hapana bwana. Mimi nakwambia baba yangu mzazi na hapa. Wewe kwa mwenendo wako huo kuolewa sidhani. Yaani wewe ndio utaisikia kwenye ndoto.
Hivi mama, mimi niolewa hapa kijijini kuna mume hapa?
Hakuna. Mume yuko wapi?
Mjini. Na huko nitaolewa na mwanamume mwenye pesa, sio ili mradi.
Hivyo ndivyo ulivyojipangia. Ina maana wewe Mungu unaongea naye.
Sio hivyo mama, lakini msichana mrembo kama mimi niolewa hapa kijijini, lo.
Mimi naona sasa wewe Jeni unakosa adabu. Hivi wewe upuuzi wako unaozungumza unafikiri mimi naufurahia? Nitakutimua humu ndani nakwambia shika adabu yako wewe.
Hey mama, jamani.
Jamani za hapa.
Hey, nzuri Mafredi, karibu mwaya.
Asante. Unasema nzuri lakini nzuri gani mwa kwetu? Toka natokea huko nasikia unamfokea mwanao. Haya Jeni za hapa.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Haya, umemkera nini mama yako mpaka saa hizi yani anakugombeza?
Ameshanichosha huyu mpumbavu mimi.
Ehe.
Eti anakwambia hapa mjini, hapa kijijini, ye hakuna mwanaume wa kumuoa. Wa kumuoa yuko huko mjini, tena awe na mapesa kocho kocho, kwa sababu ye mrembo sana.
Hey mama.
Hivi ndugu yangu, siku hizi waume kuchagua kama nazi? Eh?
Mama Jeni, akili za kitoto tu hizo.
Za kitoto gani bibi we, kubwa zima hilo lina utoto gani? Ujinga tu umemjaa.
Mama, mama jamani.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Asante.
Za huko nyumbani.
Ah, nzuri.
Umetoka bomba mwenzangu leo.
Kitenge.
Umependeza kitenge chako kizuri sana.
Fred huyo kaniletea, akaja juzi ndio kanijia na hiki kitenge.
Hey, Fred kaja juzi. Ndio kashindwa kuja kutusalimia hapa nyumbani.
Amechanganyikiwa.
Kachanganyikiwa na nini bibi wewe?
Nikianza kukueleza hapa mwenzangu, tutakesha
Hey.
kabisa, kutakucha.
Basi kaa kidogo.
Hata sikai. Sikai mwenzangu.
Mama Fred nao una haraka, unaenda wapi lakini?
Mwenzangu, naenda hapo kwa mzee Mbaga. Baba Fredi kanituma huko. Sasa nikaona kwanza nipitie kwako, alafu sasa ndio niende.
Kumbe kitenge kizuri bwana.
Fredi huyo. Nimependeza.
Basi twende nikusindikize tukaongea. Tuko tunaenda tunaongea.
Hilo la maana. Hilo la maana mwenzangu. La maana, asante.
Haya mwenzangu. Kachanganyikiwa na nini Fred?
Tumemweka kikao mimi na baba yake kuhusu huyo mwanamke wake huko mjini.
Mwanamke wake kafanyaje tena?
Na wewe kwani hujui kwamba lile tasa?
Aniambie nani?
Hebu mwenzangu niambie, toka olewe mwaka wangapi? Hata ile mimba moja ya kustoa tu hatujasikia.
Oh, iwe, yani hilo Mafredi na ukubwa wako wote ndio tatizo?
Wewe unaliona dogo dada?
Bibi dogo we.
Si kubwa, si dogo hilo, kubwa mpenzi wangu wewe, kubwa hilo. Kweli kabisa.
Yaani hilo ndio tatizo?
Tatizo sana mwenzangu. Kwani wewe unaonaje?
Jambo dogo sana hilo bibi. Ongea na mimi mkubwa mwenzio. Nikabidhi hiyo kazi. Nitakufanyia mambo ya kiutu uzima zima, mwenyewe utachoka.
Haya mwenzangu, utafanyaje?
Bibi we, Jeni yule pale. Bado msichana mbichi. Tufanye mipango aende mjini kwa Fredi. Tutalea wajukuu sisi. Mpaka tutasema hiki nini kijijini hapa.
Yaani unaniambia nini sasa hapo? Nitafanya, utafanya fanyaje wewe?
Fredi, mimi na wewe tufanye mpango kila njia. Kwanza twende kule kwa yule babu kule, si unajua mwenyewe. Tukishaenda kule sasa, yeye ndiye atakayetuambia ama kutushauri kati ya mimi na wewe nani aende mjini. Kule tukaweke mambo sawa, halafu ndio Jeni aende. Au unasemaje mkubwa mwenzangu?
Sina la kusema, wewe tuachie hapo tu kwanza.
Sasa Mafredi, mimi nikuache uende.
Manake kubwa. Sasa
Haya. Nenda na safari zako, tutaonana mimi na wewe tutalimaliza. Nafikiri ni swala dogo sana kwako.
mwenzangu, ona liona dogo lakini mimi naliona kubwa mwenzangu hili.
Bibi wewe alina ukubwa wowote.
Kubwa dada hili. Haya, mimi naangalia tu.
Haya, salimia uko endako basi.
Haya. Haya.
Haya.
Baba, katika jina la uweza wa Yesu, asante tena kwa ajili ya asubuhi ya leo njema. Asante kwa ajili ya riziki hii Bwana. Ondoa kila aina ya mzizi wa kushindwa katika maisha yangu mimi na mume wangu Fredi katika
Stella, ni sala, maombi au mahubiri?
Fredi. Unajua tunapaswa kuomba kabla ya kula.
Kwani huwezi kuomba kimya kimya? Huwezi kuomba kimya kimya?
Tangu lini tumeanza hivyo mume wangu?
Kwa hiyo unaona na kunyanyasa, sio? Nakuuliza Stella, unaona kwamba sasa hivi nakunyanyasa? Si ndivyo?
Unaona mwenyewe. Tangu uliporudi kutoka kijijini sina raha na wewe Fredi. Je, malango ya kuzimu yamekuwa wazi kwako jamani?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Gundua mwenyewe Fredi, mume wangu, tunapaswa kuishi vizuri.
Ina maana sasa hatuishi vizuri humu ndani.
Sasa hatuishi vizuri?
Mume wangu we Fred, kulala huku tumepeana migongo, utasema tunaishi vizuri kweli? Hebu fikiri upya mume wangu.
Stella, kama unaona maisha ambayo tunaishi hapa hayakufai ama sio mazuri, nikirudi kutoka kazini nisikukute. Fungasha virago vyako urudi kwenu. Stella, una kwenu wewe.
Fred.
Moyo wangu wakutafuta sana Bwana, moyo wangu na maombi kwako Bwana, moyo wangu wakutafuta sana Bwana, moyo wangu na maombi kwako Bwana, nakuomba Bwana uwe karibu nami, ninaomba uongoze maisha yangu, nakuomba Bwana uwe karibu nami, ninaomba uongoze maisha yangu Baba, ponya roho yangu. Moyo wangu wakutafuta sana Bwana, moyo wangu na maombi kwako Bwana, moyo wangu wakutafuta sana Bwana, we moyo wangu na maombi kwako Bwana, nakuomba Bwana uwe karibu nami, ninaomba uongoze maisha yangu, nakuomba Bwana uwe karibu na mimi.
Mimi mchawi mkuu Masolosolo, nikikuangalia umeumia, nikikutazama umeteketea. Masolosolo, Masolosolo. Amini maelekezo ya dawa tulizokupa umeyazingatia.
Ndiyo mkuu.
Hii si ngoma ya mchezo, ni ngoma ya kazi. Humo kuna dawa, ukikosea manuizo yake utaua. Leo hatutaki kuua, tunataka kumfukuza mtu ndani ya nyumba. Zingatia sana masharti, na hasa zile dawa za kuchoma usiku wa manane. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Tukifika nyumbani nitaendelea kumkumbusha zaidi.
Haya, simameni muondoke. Wewe mwenye pembe uwe mbele, msitazame nyuma mpaka mmemaliza hatua 50. Nendeni.
Unajua Grace, kinachonikera zaidi mimi ni familia kina Fred. Unajua inamtesa sana sister yangu. Yaani inanikera mno yani.
John na wewe. Sasa wanamtesaje? Stella si ameokoka? Au kwa sababu hazai?
Nafikiri hiyo ndo sababu.
Lakini kwa nini umtese? Ina maana mwanamke kama azai, eh? Sio mwache tu.
Mimi wala siamini kama Stella anateseka kiasi hicho. Mbona anaishi vizuri tu na mume wake.
Wewe huwezi kujua kiundani ile familia, mimi ndo najua. Eh? Lakini nakuahidi ipo siku nitawafuata kule kule kijijini familia kina Fred nikawakomesha. Hivyo wanijui mimi kama mwandawazimu. Huwezi kumtesea sister yangu mimi.
Eh? Utawakomeshaje? Utawapiga?
Sasa unaona hiyo ni kazi kubwa sana kwangu. Hivi unijui eh?
Na Freddy atakaa tu anakutazama unampigia wazazi wake.
Ndio atafanya nini?
Simtaka bana makonyi.
Fred bwana mdogo anaujua mziki wangu mimi nikiwa nimekasirika.
Hayo hata usijaribu mwenzangu. John. Ili tumbo ndo linakuwa hivyo jamani.
Baby, liache likue. Kwani hutaki kuitwa mama?
Hivyo ndo tulivyokubaliana John. Umama mapema yote hii jamani. Ah, tuitoe.
Sweetie, hivi wewe kwani unafikiri mimi ni kama jipu? Unakamua tu afu inatoka baby.
John, tulishakubaliana tena kwa Dr. Moya. Tunachosubiri ni nini? Kwani inahitajika kiasi gani?
Ni nyingi tu baby.
Nyingi kiasi gani? Si useme basi, inaweza kuzidi laki.
Ya, kimtazamo inaweza ikapita hadi laki, wala usishangae.
Kwani naenda kutoa mimba ya ng'ombe?
No baby, ni ya binadamu lakini unajua kwamba siku hizi mimba zinatolewa na kompyuta?
John, naona sasa unaanza kuleta utani.
Kivipi?
Shauri yako.
Natoka. Mtu yote akija asinisubiri, nitachelewa kurudi.
Lakini jana ulisema leo hutatoka mme wangu jamani.
Stella, unataka nikwambie kila kitu ninachokufanya na kila ninapokwenda kama mtoto wa shule ya msingi.
Sio hivyo Fredi, mme wangu.
Sasa kumbe nini?
Na mimi na hamu ya kuongea na wewe mme wangu. Hivi leo ya ngapi?
Yangapi nini? Yangapi kitu gani? Kucha nzima tunakesha tukiongea haitoshi?
Mme wangu, hivi yale huwa ni maongezi au ni mzozo?
Sasa kama ni mwongezi, kama ni mzozo, utajua.
Kaka Fredi.
Jeni.
Hivi nilikuwa najiuliza ni hapa au nimepotea?
Hani hapa. Za siku umekuwa mkubwa.
Nzuri.
Tena una bahati sana, nilikuwa natoka sasa hivi na kwenda kwenye kikao.
Ah.
Karibu mgeni wangu.
Eh.
Karibu sana.
Asante sana.
Nyumbani wanasemaje?
Ah, jambo nakusalimu.
Hawajambo? Wazima. Hapa ndio nyumbani kwangu. Sijaoa. Kwa nataka ndo kidogo kidogo kidogo. Karibu.
Pote pa.
Na nyinyi mkikaa huko kijijini. Stella! Tumepata wageni kutoka kijijini. Karibu.
Asante.
Stella, huyu ni dada yangu anaitwa Jane. Ametoka kijijini. Jane, huyu ni Stella.
Karibu.
Karibu.
Asante, asante sana.
Habari za karibu sana.
Nzuri. Asante sana.
Karibu.
Sasa akishapumzika huyu, mtayarishe maji ya kuoga na pia muandalie na kile chumba cha wageni. Sawa. Usisahau kumbadilishia mashuka na foronya. Okay? Jen, naomba uniruhusu, nafikiri tutaongea vizuri sana nikirudi. Sawa sawa. Ngoja mimi nikimbie kwa sababu. Sawa. Usijali, jisikie nyumbani. Karibu sana. Usisahau nilichokwambia.
Vipi hivi, mbona unashusha pumzi?
Hata hivi nyie mmetoka kijiji kimoja?
Sikakwambia mimi na dadake. Au unauliza umbea?
Yesu wangu.
Hebu kandesheke chumba basi nipumzike maana nimechoka.
Mimi utanitafuta maeneo yote hapa Dar es Salaam. Yaani wewe ukitaka kunipata utanikuta hapa.
Yaani hapa ndo sebuleni kwangu.
Ah! Toka kwenye mihangaiko yangu nini, nakuja kwanza napumzika hapa, nakula Red Bull zangu. Alafu ndo naenda nyumbani.
Inapendeza pametulia.
Wema, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi hata siku moja wewe sikuwezi kuunganisha mtu bwegebwege. Yaani mtu bwegebwege wa ajabu ajabu hata siku moja Wema. Wewe mwenyewe unanijua Wema.
Mbona hata unanijua Rich. Mimi mwanamke wanipe nikupe, huwa sikopeshi.
Nafahamu.
Na Fredi anazo, sio mtu wa mkopo yule.
Wewe unamjua?
Sasa si shemeji yangu, rafiki yake Risho.
Usimtose shoga yangu, wanaume mimi nawajua.
Hata sikutosi. Patuliza boy.
Mbona anachelewa?
Ah, wewe pesa zako tu. Wewe mtu ana gari bwana, hata wewe anakaa wapi? Huyu jamaa sasa hivi anaingia tu hapo.
Naona muda unaenda.
Wewe niamini mimi au umenisahau? Mapande yangu najua.
Nakuaminia.
Baba mtakatifu, mwaminifu katika Israeli, hakuna Mungu kama wewe, hakuna anayeweza kama wewe. Peke yako wewe ndiwe Mungu wangu jemedari. Peke yako wewe ndio unayetosha Bwana. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele chini ya jua.
Wewe Stella, mwanamke ulilaniwa mpaka uzae.
Ni wewe tu Mungu unayeweza kuinusuru ndoa yangu Bwana. Mke mwema atoka kwa Bwana mwaminifu.
Kuanzia leo naivunja ndoa yako.
Uliniunganisha na Fredi ili mimi niweze kuishi maisha mazuri.
Nataka mimi niwe mke wa Fredi. Nataka mimi niwe mke wa Fredi.
Nitetee mwaminifu.
Nataka mimi niwe mke wa Fredi.
Wewe ndiwe mchungaji wangu, nisipungukiwe na kitu katika jina la Yesu.
Nataka mimi niwe mke wa Fredi.
Maadui zangu watainama chini, maadui zangu watafedheheshwa, maadui zangu hawataweza kitu juu ya ndoa yangu.
Nataka mimi niwe mke wa Fredi. Naivunja ndoa yako kuanzia leo. Tena.
Mungu nisaidie, jemedari nisaidie.
Nataka niwe mama wa nyumba hii.
Riba kuria rindarebwesa.
Nataka niwe mke wa Fredi.
Peke yako wewe ndiwe Mungu wangu.
Nataka niwe mke wa Fredi.
Baba mwaminifu, ni nani aliyeunganisha ndoa hii wewe mwaminifu?
Nataka niwe mke wa Fredi.
Baba asante, Baba asante.
Nataka niwe
Ninajua ya kwamba hutaniacha, hutanipungukia wala hutaniacha. Mkono wako utakuwa pamoja nami mwaminifu.
Nataka niwe mke wa Fredi. Nataka.
Asante Baba, asante Yesu. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, ninakushukuru. Oh mwaminifu. Lord I thank, Lord I thank. No one like you, oh Lord. Oh mwaminifu. Asante, asante.
Moyo wangu wa kutafuta sana Bwana, moyo wangu na maombi kwako Bwana, moyo wangu wa kutafuta sana Bwana, moyo wangu na maombi kwako Bwana, nakuomba Bwana uwe karibu nami, ninaomba uongoze
Vipi?
Safi safi, hali yako?
Ah, safi bwana.
Mzima bwana.
Ah, safi kabisa.
Aha.
Vipi bwana, mbona delay imekuwa si ya kawaida yani?
Naona ndugu yangu wewe. Nimepata balaa kweli kweli.
Balaa gani tena shemeji?
Gari iliniletea matatizo kidogo, ikabidi nipite tena garage. Naomba mnisamehe sana.
Ah, pole sana.
Mbona vinywaji viko nusu?
Mudumu
Karibu.
Habari.
Nzuri.
Mimi naomba Red Bull. Nao waongeze vinywaji tafadhali.
Sawa. Naomba hela.
Hizi pia kwani zimelipa? Si ungeleta tukachanganya zote mama.
Eti. Asante.
Naam.
Chombo ndo hiki hapo. Kazi kwako. Anaitwa Wema. Wema. Rafiki yangu huyo anaitwa Fred.
Nimefurahi kufahamu.
Nami nimefurahi sana kufahamu Wema. Naahidi nitakuwa mtu mzuri sana, wala usiogope. Rich,
Naam.
asante sana kwa ajili ya Wema. Narudia tena, asante sana kwa ajili ya Wema. Thank you.
Chombo cha uhakika mzee hicho.
Thank you. I appreciate. Namchukua kuchukua funguo.
Mambo mengine anasemaje?
Mimi namshukuru Mungu hilo na bahati sana Rich. Chana na Wema. Rich.
Vipi?
Mimi naona nikuage kiutu uzima. Nyie mtaendelea bwana.
Hamna neno.
Nitakupigia.
Hamna neno.
amekosea, nasema amekosea kabisa huyu mtoto. Kama sio zile chale nilizomchanja utosini, angekufa. Ndiyo mwiko kabisa kuning'iniza hirizi ya umbwewe, mwiko kabisa. Na ndivyo alivyofanya huyu binti yenu.
Sasa lakini tutafanyaje? Maana yake mimi haja yangu ni yule mwanamke atoke pale.
Kuondoka ataondoka. Nimeweza kuwaondoa watu wazito wenye vyeo, itakuwa yeye kinda tu. Ila sasa kazi iliyobakia lazima ifanywe na mtu mzima mmoja wenu.
Haya, mimi nitakwenda, ila nielekeze tu ya kwenda kufanya huko.
Sawa, nipe muda nichanganye madawa. Kesho saa 12 jioni, kabla jua halijazama, pitia hapa uchukue.
Haya, asante. Haya baba, sisi tunaondoka.
Fikeni salama.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kesho saa 12 jioni muwe hapa tumalize kazi. Kila kitu kiwe safi. Ondoka kabisa. Washindwa huko, wakamatwa huko, warudi.
Taratibu za hospitali hata dini yetu hairuhusu kufanya mambo kama haya ya utoaji wa mimba. Isitoshe, John, dada yako Stella anasali naye kanisa moja, na pia naamini sana mtu ambaye ameokoka. Sasa sijui fahamu hili
La kutoa mimba?
yeah, kwa sababu akijua atalaani sana, atalaani sana.
Na isitoshe kanisa halipendi mambo haya.
Niliwahi kumwomba pesa nikatoa, akakataa.
Hata kama ungekuwa na pesa, basi usingepata dokta wa kuweza kutoa hiyo mimba. Labda kwa waganga kienyeji, kwa sababu wao hawana miko katika swala hilo.
Sijui mama nitamwambia nini
Utamwambia nini kivipi?
kuhusu hii mimba.
Labda mimi ningekushauri binti, umwambie ukweli, usimfiche hata hichi, hata kimoja. Na tena kama kuna uwezekano umtambulishe mwenye mzigo huo afahamike. Nafikiri umenielewa. Tena John ni kijana mzuri sana, tena mwema sana, hawezi kubali kuacha ukienda katika hali hiyo.
Siwezi dokta. Siwezi kumwacha.
Nafikiri mmenielewa. Basi pia nawasihi kitu kimoja, wote kwa pamoja, msijaribu kufanya kitendo kama hicho, sio kizuri. Karibuni sana. Asante.
Wewe nguo zangu unazipeleka wapi?
Ni mkutano. Sema ameni kubwa. Sawa sawa, uangalie unamwimbiaje Mungu, unaona aibu au unaangalia yale Mungu aliyokupa?
Bwana ni nguvu zangu, ni nguvu na ngome yangu. Ninapoyashinda majaribu na shaka bali nakumbuka Bwana ni nguvu zangu.
Umwa, nasema pokea uzima katika jina la Yesu.
Hata wanisarau, mimi Yesu ni baba yangu, asiyeshindwa kamwe, mwamba imara, nalisifu jina lake. Hata
Sidhani kwa wenzetu kama wanaweza wakajikuta wakanyanyasa wajane na kuchukua mali za familia, mali ambazo hata ukushiriki katika kuzitafuta. Kwa kweli si jambo jema na ni jambo ambalo linahitaji kukemewa kwa nguvu zote. Kwa nyinyi kama wajane, niwaombe leo hii muweze kuwa na nguvu, muweze kuwa na ushujaa wa kuweza kupambania haki zilizo zenu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, Umoja wa Mataifa mwaka 2010 ulifikia hatua ya kufanya uamuzi wa kuwa na siku ya wajane duniani au International Widows Day, na tarehe hiyo ni tarehe 23 Juni ya kila mwaka. Sijajua ni kwa kiasi gani mnasherekea au mnaazimisha siku hii. Endapo mmekuwa hamfanyi hivi, basi niombe au nitoe rai, basi na siku hii muweze kuiazimisha kwa matukio mbalimbali. Ndugu wanakongamano, tumekuwa tukisikia siku ya watoto, tumekuwa tukisikia siku ya mwanamke, tumekuwa tukisikia siku ya walemavu na siku nyingine nyingi nchini mwetu. Ni vema sasa na siku hii nayo ikaweza kupewa kipaumbele Cha hali ya juu, na naamini kwa kuwa Juni haijafika, ni vema basi kwa namna yote ile mkaweza kuipa msukumo ili kuweza kuelimisha umma kwamba iko siku ya wajane kwa matukio mbalimbali, mkaweza kuelimisha na wengine wakaweza kuifahamu siku hii, lakini vile vile mkaweza kutoa huduma mbalimbali za kiroho, huduma mbalimbali za kisheria, huduma mbalimbali za kiuchumi na mambo mengine. Ni matumaini yangu kwamba kupitia kongamano hili mtapata fursa ya kujifunza mengi juu ya hatua mbalimbali zinazopaswa kuchukuliwa na wajane katika kuwajali, lakini vile vile wagane na yatima. Binafsi nimefurahi zaidi kuona kwamba mko na Dr. Monica Mhoja, ninamfahamu kabla, ni mwanasheria mwenzangu, mwanaharakati mwenzangu katika masuala mbalimbali ya msaada, huduma za msaada wa kisheria. Kwa kweli hamjakosea kuwa naye, ni mwanasheria aliyebobea, mwanaharakati wa dhati wa haki mbalimbali za wanawake, wajane, yatima na makundi mbalimbali ambao wamekuwa wakionewa. Lakini imefikia hatua mpaka serikali ya Marekani imemtambua kwa harakati zake hizo, na napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi kukupongeza sana. Niombe sana uendelee kulilea kundi hili bila kuchoka, kwani naamini kwa kufanya hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anakukirimu mafanikio unayoyapata.